Habari ya saizi mabibi na mabwana, karibu tena kwenye chaneli yetu ya Afyaclass. Leo tena tumeachilia video nyingine. Lengo ni lile lile kwa ajili ya kushauriana, kupeana elimu na msaada wa tiba endapo tatizo lako linahitaji tiba. Lakini kabla ya kuendelea na video hii ya leo, please bonyeza subscribe button ambayo inapatikana chini ya video hii ili uendelee kupata video na makala za staili hii kila tunapozitoa. Leo tunazungumzia kuhusiana na tatizo la chuchu kutoa maziwa yenyewe au majimaji. Na shida hii inatokea wakati wewe sio mjamzito na wala hunyonyeshi. Chanzo cha tatizo hili ni nini? Tazama video hii mpaka mwisho, utafahamu kila kitu kuhusiana na tatizo hili la leo. Chuchu kutoa maziwa yenyewe wakati wewe sio mjamzito wala hunyonyeshi. Hili ni tatizo ambalo linawasumbua wanawake wengi kwa hivi karibuni. Wengi wao wanajiuliza, je, hiki ni nini? Ni aina gani ya tatizo hili? Je, ni saratani ya matiti au ni kitu gani? Kwa kuliona hilo ndani ya Afyaclass, nimeamua nikutengenezee video ambayo itakusaidia kupata ABC kuhusiana na tatizo hili na kukufungua ili uweze kuelewa chanzo cha tatizo hili pamoja na msaada wa tiba endapo tatizo lako linahitaji tiba. Kwa hiyo kuna namba pia zinapita kwenye skrini endapo una shida hii, tunaweza kuwasiliana kupitia kwenye namba ambayo inapita kwenye skrini, nasi tutakusaidia na tatizo lako litaisha kabisa. Tatizo hili kwa asilimia kubwa hutokana na mvurugiko wa vichocheo mwilini, yaani kwa kitaalamu hujulikana kama hormone imbalance. Na ifahamike kwamba swala la kutoa maziwa ni mchakato mzima au process ambayo hudhibitiwa na vichocheo vya mwili, yaani hormones, na hasa hasa aina ya kichocheo ambacho kinahusika na mchakato huu wote hujulikana kama oxytocin hormone. Kujua matatizo yote ambayo yanaweza kusumbua tatizo lako la titi inaweza pia kukusaidia endapo kuna shida au kiashiria chochote ambacho kinaonyesha kuna tatizo kwenye matiti yako. Chanzo cha tatizo hili kama nilivyosema, mvurugiko wa vichocheo mwilini au baadhi ya hormone, kwa kitaalamu hormone imbalance, ndiyo chanzo kikubwa cha tatizo hili la chuchu kutoa maziwa lenyewe wakati wewe sio mjamzito na wala hunyonyeshi. Homoni zinazohusika zaidi na tatizo hili ni homoni kama vile prolactin, oxytocin na kadhalika. Mchakato mzima huu uko kwenye under control ya vichocheo kama hivi vya prolactin. Vile vile katika hali ya kawaida, katika hali hii ya kutokwa na maziwa au majimaji, 50% pia ya matatizo chanzo chake bado hakijajulikana. Kuna matumizi ya baadhi ya dawa kama vile methyldopa, madawa ya kulevya na dawa zingine za magonjwa ya akili. Zote hizi pia huweza kuchangia au kuongeza hatari ya mwanamke au ya mtu kukutana na tatizo hili. Tafiti zinaonyesha kwamba pamoja na matatizo katika mfumo wa homoni, hali ya kusuguana suguana kifua mara kwa mara, hali ya kuwa na hofu au wasiwasi, mfano wakati unahitaji kupata ujauzito, una ile shauku kubwa ya kutaka kubeba ujauzito, una ile desire ya kutaka kubeba ujauzito. Hali hii huamsha homoni za uzalishaji wa maziwa na kusababisha tatizo hili la kutokwa na maziwa kwenye chuchu. Vyanzo vingine ambavyo vinaweza kusababisha tatizo hili. Vyanzo vingine kama nilivyosema vinavyochangia tatizo hili ni pamoja na matatizo kwenye tezi la pituitary au tatizo linalojulikana kama pituitary adenoma. Lakini pia kuna dawa zingine zinazoamsha tatizo hili kama vile dawa ya cimetidine ambazo hutumika kwa ajili ya vidonda vya tumbo. Lakini pia zipo dawa zingine za asili ambazo pia hazijafanyiwa utafiti wa kutosha, zinaweza zikasababisha tatizo hili. Sasa basi, ni dalili gani ambazo utakutana nazo endapo uko kwenye hali hii? Mwanamke mwenye tatizo hili la kutokwa na maziwa kwenye matiti wakati si mjamzito na wala hana historia ya kuwa na mimba na wala hanyonyeshi, mwanamke huyu Huweza kupatwa na shida au na viashiria mbalimbali vingine, kama vile wengine wanaweza kukutana na hali ya mabadiliko makubwa kwenye mzunguko wa hedhi. Kwa hiyo period inakuwa ina change, inakuwa ni irregular, haiendi kama ulivyozoea, kwa sababu mfumo wa tatizo hili una base kwenye vichocheo vya mwili. Kwa hiyo mvurugiko wa vichocheo vya mwili hivi huleta matokeo mbalimbali kwenye mwili wa muhusika. Kwa hiyo moja ya effect ambazo unaweza kuziona ni mabadiliko pia makubwa kwenye mzunguko wako wa hedhi. Je, ni yapi madhara ambayo yanaweza kukutokea endapo uko kwenye hali hii? Kwa ujumla, tatizo hili huweza kukutana au huweza kuhusisha madhara mbalimbali, ikiwemo tatizo pia la mwanamke kutokubeba ujauzito. Kama nilivyosema, shida hii iko under control ya hormone. Kwa hiyo mabadiliko ya vichocheo mwilini yanaweza kaleta defect au yanaweza kaleta complications au yanaweza kaleta effect mbalimbali kwenye mwili wa muhusika. Na kama nilivyosema, endapo cycle yako imebadilika, menstrual cycle imechange, inaweza pia kuleta shida hata kwenye habari ya mwanamke kubeba ujauzito. Kwa hiyo unaweza pia kupata changamoto kwenye swala la kubeba ujauzito. Baada ya viashiria hivi kutokea, vipo vipimo mbalimbali pia ambavyo vinaweza vikafanyika kwa muhusika, ikiwemo kipimo kinachohusu homoni. Kwa hiyo unaweza kufanya vipimo hivi, lakini pia viko vingine au viko vipimo vingine ambavyo vinaweza vikafanyika kama vile vipimo vya kuangalia matatizo kwenye pituitary au tezi la pituitary. Kwa hiyo viko vipimo mbalimbali ambavyo vinaweza vikafanyika pia kulingana na shida ya muhusika. Je, una tatizo hili na hujapata msaada wa tiba? Kama una tatizo hili, kwa ushauri zaidi, elimu au tiba, tuwasiliane kupitia kwenye namba ambazo zinapita kwenye skrini yako, nasi tutakusaidia na tatizo lako litaisha kabisa. Ni matumaini yangu kwamba umepata ABC walau kidogo kuhusiana na tatizo hili la chuchu kutoa maziwa au majimaji wakati wewe si mjamzito na wala hunyonyeshi. Lakini ninakukumbusha, kama bado hujabonyeza subscribe button, please bonyeza subscribe button ambayo inapatikana chini ya video hii ili uendelee kupata video na makala za staili hii kila tunapozitoa. Tunakukaribisha. Asante. Cheers.